Sema tunakuabudu. Tunakuabudu.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya shida zote, umeinuliwa juu ya nchi yetu, umeinuliwa juu, umeinuliwa sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya nchi yetu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya shida zetu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu, tunakuabudu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu
Sana, umeinuliwa
umeinuliwa juu, umeinuliwa.
juu.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Geukia jirani yako mwambie asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ameinuliwa zaidi ya yote. Salimia wawili watatu naombea kwamba Yesu ameinuliwa.
Yesu ameinuliwa zaidi ya yote.
Yesu ameinuliwa zaidi ya yote.
Yesu ameinuliwa zaidi ya yote.
Hallelujah. Mko tayari kumsifu Bwana asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Wangapi wako tayari kumsifu Bwana asubuhi ya leo? Haya, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yawe pokea sifa, maana unaweza.
Maana unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Sema unaweza, unaweza, unaweza Baba. Sema unaweza, sema unaweza.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Hakuna. Sema unaweza, sema unaweza.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yawe pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Bwana wa miungu, Yawe wa mabwana, Yesu pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, wewe unaweza, sema unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
sema unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
sema unaweza, sema unaweza.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Haya, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi yake. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yawe pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yawe pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, sema unaweza, sema unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
sema unaweza, sema unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
sema unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
sema unaweza, unaweza.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Haya, cheze ya Bwana. Haya, twende. Haya, wateule wacheze Bwana. Haya, tuzunguke na maringo kidogo. Sione wateule wakichezea Bwana. Yawe pokea sifa, maana unaweza.
Maana unaweza.
Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kwa sababu yeye ni mwema. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi njema tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu na hakuna jambo usiloliweza. Asante kwa sababu umeiwezesha kila mmoja wetu siku ya leo kufika mahala hapa Bwana. Tunasema ni asanti, ni kwa sababu sio kwa sababu sisi ni watakatifu ama sisi ni wazuri sana, ila tu imegharimu mkono wako na neema yako. Tunakushukuru ni kwa sababu ni kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inenayo mambo mazuri juu ya maisha yetu, ndiyo maana imetupigania. Ubali huu tunasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya uhai na afya. Asanti kwa sababu ya kila jambo nzuri ambalo umetutendea. Tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetendeka, ikiwa mazuri ama mabaya, ni kwa sababu wewe hujitukuza ukitenda mazuri na mabaya. Tunakushukuru asubuhi njema, ni kwa sababu ya hii fursa ambayo umetupea Bwana. Tunajua kuna wengi ambao wangetamani kuwa mahala hapa, lakini siku ya leo wengine ni wagonjwa, wengine wamepotelea mambo ya anasa, hawamjua Yesu, lakini sisi ambao umetuafunulia, umetuokoa kwa damu ya Yesu, tunasema ni asante Mfalme wa mbinguni, kwa sababu Kama sio wewe, hatujui tungekuwa wapi, hatujui tungeitwa nani, lakini kwa sababu Mungu ulimtoa mwana wako Yesu Kristo afe msalabani ili tukaweze kusamehewa, ndiposa siku ya leo tuko mara hapa tunasema ni asanti kwa yale yote ambayo umetutendea. Umetuepusha na ajali za barabarani, umetuepusha na vifo, umetuepusha na mambo mengi mabaya ambayo imefanyika tukilala tunaamuka tunasikia yalitendeka, haukubali tuyaone. Umetuficha chini ya mabawa yako mahali muovu shetani hawezi tufikia. Tunasema ni asante Mfalme wa mbinguni. Hata nchi yetu tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiomba Mungu ukaweze kukumbuka viongozi wetu, ukaweze kuwapa hekima Mfalme, na zaidi ya yote wakaweze kukutambua ili ukaweze kuwaongoza wanapotuongoza, kwa sababu uliwaeka mahali pale ukiwa na kusudi jema juu ya hii nchi yetu Bwana. Tunaomba hata wananchi sisi tukaweze kupendana moja na mwingine, kutotambua wewe ni wa kabila gani. Ni kwa sababu uliona ni vyema tukiwa makabila yote 42 tukaweze kuwa katika nchi ya Kenya, tupendane, tujenge hii nchi kwa umoja na tuishi kwa amani. Tunaomba Mfalme wa mbinguni, hata wakati siasa zinapoendelea, Bwana wa majeshi utusaidie tukaweze kusikia yale unayosema kuhusu nchi yetu, na sisi kama ambao umechagua kama kanisa tukaweze kusimama kwenye pengo. Tubariki na ututende mema katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya hata ya kanisa lako Bwana Mungu wa majeshi, sisi ndio ambao umechagua. Tunapozidi kuombea mataifa, tunapozidi kujiombea, tunaomba amani kaweze kudumu hata makanisani. Ni kwa sababu shetani anatafuta nafasi kila mahali ku make sure hakuna amani hata kanisani, ili wa viongozi wakipatana wanakataa ku make decision ambazo zitafanya waendelee mbele. Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu ya kanisa letu la Presbyterian, tukianza na moderator wa General Assembly na wale viongozi wote wako chini yake, Mfalme wa mbinguni, pamoja na wachungaji wote mahali walipo na waspouses zao, ukaweze kuwabariki na kuwatenda mema, neema yako ikaweze kuwatosha. Tunajua hii kazi ni ngumu, si rahisi kama wengine wanavyofikiria. Wengine waliacha jamii zao wakaenda mbali ili wakaweze kuhudumu, wakaacha hata watoto na bibi zao, wengine wameacha waume zao ili wakaweze kuhudumu. Nasi tusaidie, tuwape muda mzuri ili Mungu wa majeshi injili ikaweze kufika mahali kila mahali, Mfalme wa mbinguni, nasi tukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru hata kwa sababu ya wazee wa kanisa na spouses wao wote, Bwana wabariki na watende mema pamoja na jamii zao mahali wanafanya kazi, Mfalme wa mbinguni, wabariki na watende mema, wapanulie mipaka Mfalme, wasikose Mfalme wa mbinguni, ili wapate mingi ya kusimama na kazi yako na kazi yao, na hata kusaidia watoto wao na wengine katika jina la Yesu Kristo. Hata viongozi tulio nao Mfalme wa mbinguni kwenye kanisa wa vikundi, Mfalme wa mbinguni, pia na wakabidhi mikononi mwako asubuhi njema. Zidi kuwatenda mema, zidi kuwabariki Mfalme wa mbinguni wanapoendelea kufanya kazi yako Mfalme. Ukumbuke kazi zao, ukumbuke jamii zao na changamoto wanazozipitia. Ni wewe tu unaweza wasaidia wakaweze kutoka wakiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Tuko na deacons Mfalme wa mbinguni ambao wanasaidiana na wazee wa kanisa. Mungu usiwasahau, wabariki na watende mema, waonekanie kwa kujitolea, uzidi kuwabariki na kuwapanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo. Tuko na wazee, tuko na wamama, tuko na vijana, tuko na brigade, tuko na church school, wote mavikundi zote ambazo zinatengeneza kanisa tunawapeana mikononi mwako asubuhi njema. Uzidi kuwabariki na kuwatenda mema, ni kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu na hakuna jambo usiloliweza. Utazidi kuwaongoza, utazidi kuwapigania. Zaidi ya yote, wazingira damu ya mwanao Yesu Kristo, uwafiche chini ya mabawa yako mahali hawezi patikana na yule muovu. Tunasema ni asante Mfalme wa mbinguni. Zaidi ya yote Mungu, tunajua sisi ni binadamu, ni mengi tumetenda yasiyofaa mbele zako, tumetenda dhambi za kila aina, hata kama tuko hapa. Na ndio maana nisema Mfalme wa mbinguni, tuko hapa tu ila tu kwa neema yako. Tusamehe yale yote ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako, ututakase na damu ya mwanao Yesu Kristo. Si ni neno lako linasema katika kitabu cha Isaya kwamba hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, utaziosha zikuwe nyeupe kama theluji. Hivyo ndio tunaomba asubuhi njema, ututakase Mfalme wa mbinguni, ututakase na damu ya mwanao Yesu Kristo, utusamehe yale yote ambayo tumetenda.
Yasiyokupendeza, na ili mfalme wa mbinguni tuishi kadri na mapenzi yako, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakuhitaji Mungu kukuona jinsi ambavyo tumeingia, tusitoke mahala hapa hivyo Bwana, ila tu tukutane na uwepo wako. Mnenaji wa siku ya leo mfalme, ambao umemteua siku ya leo, kuna jambo ambalo umeweka ndani ya moyo wake kwa ajili ya mioyo yetu na kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ukaweze kumbariki, ukaweze Mungu kumpea ufunuo mpya, umujaze na roho wako mfalme wa mbinguni. We pray for fresh anointing in the mighty name of Jesus. Ile kenye umeweka ndani yake, Mungu wa majeshi, kitufikie na kikaweze kubadilisha maisha yetu. Tuko tayari mfalme wa mbinguni, kama ni kutuonya tuko tayari, mahali tujakuwa tukienda vizuri tuko tayari kupitia neno lako siku ya leo. Twasema ni asante mfalme wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Utakuwa pamoja nasi tunapoendelea hadi mwisho wa hii ibada, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Baba yetu aliye mbinguni, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe walitukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tusimame tusikie neno letu la mwongozo kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 25 na mstari wa 15. Nasema, akampa mmoja.